Hii ni Global TV Online na jina langu ni Felista Masai. Huku akiwa kitandani na hali mbaya ya kupoteza macho na kusumbuliwa na miguu, Injinia Peter Izak mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa Sinza Kumekucha jijini Dar, anadai kufungiwa ndani na wanaye kwa miaka 3 kutokana na matatizo hayo ya kiafya. Mzee Shija ambaye kabla ya kukutwa na maswaibu hayo alikuwa injinia wa majengo, anadai kufungiwa kwenye nyumba yake hiyo iliyopo Sinza Kumekucha anakoishi na mmoja wa vijana wake na mkewe. Kwa mujibu wa mwanaye, alijitambulisha kwa jina la Naomi Peter ambaye ndiye aliyetoa siri hiyo ya kufungiwa kwa baba yake mzazi. Anasema mzazi huyo alianza kuumwa miguu na macho ambapo alitibiwa kidogo, lakini baadaye aliachwa bila yeye kujua sababu ya kutoendelea na matibabu. Naomi alikiri baba yake kufungiwa ndani ya moja ya vyumba vya nyumba yake huku akifanya kila kitu ndani yake ikiwemo kujisaidia haja ndogo na kubwa kwenye ndoo. Baba yangu anaumwa sana, hana msaada wowote zaidi ya kulala ndani tu. Kinachoniumiza ni mazingira anayoishi. Natamani kumsaidia lakini siwezi kwa sababu kaka yangu ameshaniambia niondoke. Hataki hata kuniona, na chanzo cha kunifukuza huko ni kwa sababu ya kueleza ukweli unaoendelea nyumbani kwetu, kwa kuwa baba yangu hayupo kwenye mazingira salama kabisa. Na mnukuu hapa anaendelea kusema, nimeamua kuja kwenye magazeti ili baba yangu asaidiwe. Naomba mnisaidie apate matibabu na atoke kwenye chumba anacholala, kwani si chumba salama kwa maisha ya binadamu. Nimejaribu kwenda serikali za mitaa ambapo kesi hiyo ya kumsaidia baba ilifikishwa kwenye ustawi wa jamii na serikali hiyo, lakini bado hakusaidiwa chochote hadi sasa, ambapo hali aliyonayo inazidi kuwa mbaya. Katika maelezo yake, Naomi alimtuhumu mama yao mzazi na kusema kuwa amekuwa akishauriana vibaya na kaka yao ambao ndio wanaochukua kodi kwenye nyumba hiyo anayoishi baba yao, huku wakishindwa kumlea katika mazingira ya kibinadamu. Baada ya kumsikia Naomi kuwa baba huyo amelala ndani akiwa na hali mbaya kwa muda mrefu, kikosi cha Operation Fichua Maovu OFM kutoka Global Publishers kilitinga nyumbani kwa mzee huyo Sinza Kumekucha. Baada ya kufika nyumbani hapo, OFM ilishuhudia mzee huyo akiwa kwenye mazingira ambayo si mazuri, kwani chumba chenyewe ni kama store na kimetawaliwa na harufu mbaya. Akizungumza na OFM kwa tabu akiwa haoni, mzee Shija alisema kuwa anaomba msaada wa kuondolewa nyumbani hapo na kupelekwa hospitalini, kwani maisha yanayoishi ni mabaya na hawezi kutembea mwenyewe. Na nukuu hapa anasema, naomba niachiwe niondoke hapa na mwanangu Naomi ili anipeleke hospitalini. Hapa si mahali pazuri kabisa. Naomba mnisaidie sana. Sitaki kukaa tena hapa. Mnaona hali hii mbaya nilionayo, alisema mzee huyo kwa uchungu.
Hapa.
Wewe unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Shija.
Tatizo lako ni nini?
Ni macho na miguu.
Unaumwa macho? Umeenda hospitali gani?
Mimi nimeanza siku nyingi sana. Nilianza hapa hospitali hapa.
Kumbe ulishapelekwa hospitali baba. Na mwanao wa kiume.
Mimi mwenyewe natembea. Nimetembea mwenyewe.
Ehe. Mhm.
Nikaenda hospitali pale ikashindikana. Nikaenda wapi? Muhimbili.
Kakupeleka kaka, si ndio?
Sio kaka, nimekwenda mimi mwenyewe nasema jamani, bado natembea mpaka Muhimbili.
Mm. Mhm. Mhm.
Muhimbili nimelazwa Muhimbili. Nimekaa Muhimbili we, nikapata nafasi fulani nikarudi tena nyumbani.
Mm.
Ikaanza tena taratibu taratibu. Sasa wakati siwezi kutembea sasa.
Mm.
Nikimwambia bwana, mimi nataka hospitali, hamna tatizo sasa hivi, ni hospitali tu. Ananiambiaje? Anasema mwambie nani mwanao nani Naomi.
Mm.
Nimwambie Naomi na wewe upo hapa jamani, mbona hivyo? Kimya, ananyamaza. Analala mpaka leo. Kwa kifupi.
Na baada sasa ya kumsikiliza mzee huyo na mateso anayopata, OFM alizungumza na kijana wa mzee huyo alijitambulisha kwa jina la George Shija, ambaye alidai kuwa mzee huyo ni mgonjwa na amewasumbua kwa muda mrefu, lakini baada ya kuzunguka hospitali zote ilionekana kuwa hakuna matibabu zaidi ya kusubiri neema ya Mungu tu. Na kupitia OFM walipojaribu kumuuliza kuhusu mazingira machafu katika chumba alichomo mzee huyo, alisema kuwa mimi nitaingiaje chumbani kumsaidia mzee wakati tayari ameshapewa sumu na mwanae Naomi? Huyo Naomi ana uchu wa mali, kila akikaa anawaza kuwa sisi tunafaidi. Mimi ninahisi ana roho mchafu. Pia OFM ilizungumza na mjumbe wa serikali za mtaa anayejua ishu hiyo, anayefahamika kwa jina la Mzee Kamgunda. Alidai kuwa ishu hiyo anaifahamu na tayari serikali ya mitaa imeshalifikisha suala hilo kwenye ustawi wa jamii ambapo wanalifanyia kazi. Kupitia gazeti la Risasi linaishauri familia ya Mzee Shija kuangalia namna ya kumwokoa mzee huyo, kwani kwa kuendelea kumwacha katika mazingira hayo magumu, laana yake haiwezi kuacha salama. Jina langu ni Felista Masai, endelea kuifuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter tunatumia Tumia Global Habari. Nikutakie siku njema.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.